Waswahili husema ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Hivi ulishawahi kufikiri kwamba mzazi anaweza kumkataa mwanaye wa kumzaa? Sasa kutana na kijana Roman Ernest ambaye yeye binafsi akiwa na akili zake timamu alieleza Cawabe Media timamu alieleza Cawabe Media alieleza Cawabe Media.
Unasema?
Nasema kwa hiyo kwa sasa unasema Roman hajawahi kushirikisha chochote kuhusiana na hayo maswala.
Hajawahi hata siku moja.
Mm.
Hajawahi hata siku moja. Na mama yake mimi nawasiliana naye, mama yake yuko kijijini, alienda kwa msiba hajarudi.
Aha. Ndio.
Juzi kati tu nikamuuliza mama yako amerudi, akaniambia hajarudi, atakuja nyumbani aje kunieleza.
Mm. Mm.
Lakini mpaka sasa hivi amebaki akinipigia simu, ninakuja haji.
Haji.
Ninafanya hivi si haji. Nitafanya.
Naam, Roman, unaweza sasa ukatuelezea ilikuwaje kabla ya kufikia baba kukukataa?
Ndio, naweza nikaeleza.
Yaani kwanza tupe historia ya kwako wewe kiufupi na maisha yako kwa ujumla.
Mi maisha yangu kusema kweli ni magumu na ugumu wake. Kipindi ambacho mama anaumwa, mimi mwenyewe nateseka, inatakiwa nimpangie mama chumba.
Yaani tunatamani tufahamu kwanza historia yako wewe, yani nyuma ilipoanza, familia mpo wangapi, imekuwaje mpaka ukakataliwa na baba. Tuanzie hapo kwanza kabla hatujafikia kwenye hali yako ya sasa ya maisha.
Sawa sawa. Yaani familia, baba alikuwa na wanawake watatu. Alipokuwa na wanawake watatu, mama yetu mkubwa akakataliwa, mama yetu ambaye ni wa pili ndo huyu anaye mpaka sasa hivi. Mama yangu mimi pia akakataliwa.
Mama yako wewe ni wangapi?
Mama yetu sisi ni mke watatu.
Watatu. Katika hao wake watatu, baba, watoto labda mpo wangapi kwa kila mama?
Watoto tupo watatu, kila mtoto na mama yake. Blaza yangu wa kwanza anaitwa Ernest Matemu, dada yangu wa pili anaitwa Adela Nsia Ernest Matemu, mimi naitwa Roman Ernest Matemu.
Sasa kaka zako na dada yako wenyewe wako wapi kwa sasa?
Wenyewe kwa sasa wanapambana na maisha yao. Kwa siwafuatilii na wao hawanifuatilii, kila mtu anapambana na maisha yao. Si unajua mama wa kambo tena.
Sasa hali ya maisha ilikuwaje kwako wewe kabla hujakataliwa na baba? Yaani huku maisha yalikuwaje nyuma? Tupe kidogo historia ya nyuma, maisha yalikuwaje wewe na mama yako na ndugu zako wote, yani familia ilikuwa inaishije ishije mpaka kufikia hatua ya wewe kuweza kukataliwa na baba yako?
Yaani kusema kweli tulipitia maisha magumu. Yaani kipindi mimi nimezaliwa na miaka 3 ndo nianza kujielewa elewa. Nikaanza kwenda shule kipindi hicho mama akanitupa Dodoma. Dodoma vijijini. Unaona, nikaanza kwenda shule. Tunaenda shule mazingira yenyewe magumu. Unaona. Muda mwingine unaweza kumpigia mama nitumie hela ya daftari, anakuambia sina, hela ya uniform sina. Shule mnaenda mbali, ukisharudi mjomba anakupeleka anakuambia nenda ukachunge. Unaona. Kwa hiyo nikawa nachunga, yani mtu wa kuchunga shule, yani huko basi nimeiacha maisha yenyewe yalivyokuwa magumu, mama ndio hivyo tena anaumwa. Kwa hiyo ilikuwa changamoto kusema kweli.
Endelea kutupa story ya jinsi maisha yalivyokuwa, ikawaje?
Unaona.
Yani tuelezee, tunatamani kupata ile story. Ilikuwaje? Yani baada ya hapo, baada ya mama kufanya moja mbili tatu, ukatoka sehemu fulani ukaenda sehemu fulani, tunatamani hadithi utusimulie.
Yaani nilivyotoka kule Dodoma, hapo nikawa tayari na miaka kama 15 hivi, 13. Unaona. Nilivyokuja hapa Dar, mama akasema sasa mwanangu, maisha yenyewe kama unavyoyaona. Maisha tunateseka, mama ana chumba kimoja, mdogo wangu ndio hivyo tena. Unaona. Mama akasema ujitahidi kupambana huko kijiweni ila usiibe cha mtu. Jitahidi kupambana huko, kama ukipata pikipiki ujishikize, ukipata kazi yote ujishikize. Kwa hiyo nikaja mjini, nikaanza kupambana. Napewa pikipiki kwa siku unapeleka 12,000. Inatakiwa hapo hapo utafute wewe ya kwako ujikimu, mkimu mama. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinaniletea shida. Unaona. Kwa muda mwingine yani kinanipelekea mpaka nakuwa na msongo wa mawazo. Unaona. Kwa hiyo kuna kipindi fulani mama akasema basi urudi kijijini. Nikamwambia sasa kijijini narudije, na kijijini nilitoka kule na kuja kupambania maisha.
Tena nirudi kijijini. Na mimi nikamwambia mama, mimi acha nipambane hapa hapa. Nikaona wenzangu huyu mheshimiwa wetu Mwigulu Nchemba anawasaidia watu. Kwao nikaa nikimwambia mama twende tukaombe msaada, mama ananiambia wewe hawatakusaidia. Mama twende tukaombe msaada, hawatakusaidia. Na ndio maana nikaanza kuingia mtandaoni kidogo kidogo.
Sawa, hebu tuzungumze kitu kimoja. Ilikuwaje baba akakukataa au baba akakataa familia, labda akakataa mke na wewe? Ilikuwaje? Nini chanzo hasa? Ilikuwaje? Tunatamani kufahamu kuanzia hapo.
Baba na mama walivyopishana kusema,
Yaani walipishana. Yaani sasa ndo hapo kabla hawajapishana. Ilikuwaje wakapishana? Chanzo kilikuwa nini? Sababu ilikuwa nini wao wakapishana?
yani baba alimpeleka mama yangu nyumbani kwetu, nyumbani kwao kwa bibi yetu.
Mzaa baba.
Mzaa baba, kwamba anaenda kumtambulisha kwamba ni mke wake. Alivyoenda kule babu akamkataa mama. Unaona, alivyomkataa mama, kutoka hapo hicho ndo chanzo kikubwa. Kwa babu alivyomkataa mama, walivyorudi mjini, baba akamkataa mama, kila mtu awe na maisha yake. Kipindi hicho ana mimba yangu sasa. Unaona? Mimba ilikuwa sijui alivyokuwa ananisimulia ilikuwa ina miezi 2. Unaona? Kwa hiyo mama akapambana na maisha, akaa hivyo hivyo anaungaunga, anaishi kwa rafiki yake naye. Unaona, mpaka nimezaliwa mimi. Ndo historia yetu ndo kama hivyo ilivyokuwa hapo mwanzoni, ndo mpaka sasa hivi ndo napambania maisha.
Kwa hiyo baba alikukataa wewe tangu ukiwa tumboni.
Tangu nikiwa tumboni, na matumizi yenyewe akaa hatoi kabisa kwa mama.
Ulishawahi kuzungumza na baba yako, pengine kuongea naye, kumpigia, kumtafuta, kumweleza, na ulivyomtafuta hali ilikuwaje?
Hali haikuwa mbaya, lakini mzee wetu
Uliwahi kwanza kumtafuta? Yani hapo uliwahi kumtafuta baba?
baba nishai kumtafuta. Nishai kumtafuta, na muda mwingine ukimwambia masuala mengine anakataa, mengine anakusaidia ni machache, yani yale ambayo yanahitaji kitu kidogo anakusaidia saidia, lakini kusema kweli yani babangu kanikataa.
Baba amekukataa kwamba alikutamkia, bwana, mimi wewe sio mwanangu, wewe sio mtoto wangu, sikutaki, au ilikuwaje kuwaje?
Hakusema hanitaki, lakini kututunza yani sisi familia yetu sisi kwe familia yangu mimi hataki. Hakunikataa kwamba mimi sio mtoto wake. Anajua ni mimi mtoto wake, lakini hatunzi wala hajui chochote, sijui kuhusu shule, hafahamu chochote.
Sasa hivi umeniambia una umri gani?
Kwa sasa hivi nina miaka 26.
Miaka 26.
26.
Kwa hiyo katika umri huu wa miaka 26 tangu umekuwa mtoto, umesema kwamba hakuna siku yoyote ambayo babako aliwahi kukukataa.
Haya, hamna siku ambayo alishai kunikataa, lakini yani hatuhudumii wala yani niseme hatuhudumii kwa chochote kile. Yani mateso yote niliyoteseka, ukienda kumwambia muda mwingine anakuwa mkali kabisa. Muda mwingine anakuambia usinipigie simu. Yani anakataa kabisa.
Sawa. Sasa wewe kwa mfano sasa hivi unatakiwa uongee na baba yako. Unatamani umueleze nini baba yako? Yaani baba unataka umwambie kitu gani? Kwamba amekaa kimya kipindi chote hicho, hajakuhudumia kwa chochote, lakini umesema kwamba hajawahi kukataa. Una nini ambacho unataka kuzungumza na baba yako hivi sasa?
Yani babangu aweze kujali majukumu yake kama yeye kama baba, kama anavyojali hiyo familia yake nyingine. Kwa sababu familia nyingine anaijali vizuri tu, lakini kwenye familia yetu hamna tunachopata, tunateseka. Mama mwenyewe maisha ndio ya kuungaunga, mamangu anaumwa. Kwa hiyo muda mwingine yani nasema bora nipambane mwenyewe tu. Yani kama niseme kama sina baba sasa.
Lakini ukishafikia umri fulani unajua kwamba wakati mwingine ni sahihi kuendelea kufanya wewe mapambano bila kuwategemea wazazi. Kwa mfano umri wa miaka 26 ni muhimu kuwa yani katika jamii mtu akishafika umri wa miaka 26 inakuwa changamoto kidogo kuna nini sasa inakuwaje hapo?
Najua hapo, yani kusema kweli, yani mimi hapa nilipo naomba Mheshimiwa Waziri Mwigulu Nchemba anisaidie. Ili niweze kupata kitendea kazi. Niweze kwenda kijijini nikapambane, niweze kumjengea mamangu nyumba, nimuuguze mamangu apone, Na mdogo wangu aendelee na shule mpaka hapo itakapokuwa. Ndio.
Sawa, sasa kwa mfano tukimtafuta baba hapa sasa hivi, tukimpigia simu anaweza kupokea?
Anaweza kupokea, ndio.
Na ulisha kumwambia kuhusu msaada wote ambao unauhitaji?
Nishawahi kumwambia, lakini ukishamwambia anaona kama sijui utamaliza hela zake. Kwa sababu kuna kipindi nilimwambia mzee, sasa nimeshakuwa mkubwa, shule ndio hivyo tena, mambo hayajaenda sawa, nataka tu niende hata VETA nikasome. Mzee anakwambia utanitafuta wakati mwingine au mtafute baba mdogo wako. Unaona? Ikafika kipindi tena nikasema nataka niende dampo, Tabata dampo pale, nikajifunze ufundi, naweza nikapata chochote kitu. Anakwambia sina hela. Yaani kwa hiyo mzee wetu sina hela, sina hela.
Sawa, na tunaweza tukampigia baba hivi sasa kama una nani, hebu tumpigie tumsikilize, tuzungumze naye hapa.
Tunaweza tukampigia.
Tujue baba naye anasemaje. Hebu tumpigie, au kama namba yako inaweza akapigia kwanza, kama itashindikana basi tutampigia kwenye namba tofauti ili tuone itakavyokuwa.
Sawa sawa.
Unaweza kanipa nikazungumza naye.
Roman.
Mzee Ernest, habari yako?
Safi.
Naam, mimi naitwa Salum.
Ndio.
Mimi ni mwandishi wa habari kutokea Cawabe Media.
Kutokea?
Kutokea Cawabe Media.
Ndio.
Na tumekuja kuonana na Roman hapa.
Ndio.
Alikuja kushare changamoto na sisi kidogo, akisema kwamba kwa sasa anapitia changamoto fulani fulani za kimaisha.
Ndio.
Akisema pia akihitaji usaidizi kutoka kwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Mwigulu.
Ndio.
Lakini baada ya kuzungumza naye akasema anaye baba ambaye yuko hapa hapa jijini Dar es Salaam.
Ndio.
Na akasema baba kwa namna moja ama nyingine alikuwa na uwezo wa kumsaidia, lakini baba ni kama vile amekuwa hataki kumsaidia.
Ndio.
Sasa tukasema kwa nini tusimpigie baba naye akatueleza pengine changamoto gani ambayo anapitia yeye kama mzazi na baba hataki kumsaidia Roman.
Huyo Roman kwa
Roman tunaye hapa.
Mbona niongee naye?
Sawa.
Naam.
Roman, kuna nini?
Nataka Mwigulu Nchemba anisaidie matatizo yangu
Ya nini?
ya kuhusu maisha.
Ulishanieleza mimi hilo jambo.
Nilishakueleza ndiyo mara nyingi, lakini ulikataa. Kakata simu, unaona? Yaani kwa hiyo ndio hivi hivi. Ndio.
Sawa, hebu tujaribu kumpigia kwa namba nyingine. Tutanitajia namba yake hapa.
Ndio.
Jaribu kumpigia pia tuone yeye anasema.
Sawa.
Ndio mzee wangu, mzee Ernest.
Unaona? Ndio hivyo hivyo mzee wetu. Yaani ukimwambia kuhusu swala la chochote anakata simu. Yaani hataki kusikia kabisa. Ndio.
Mtazamaji wa Cawabe Media, kama ambavyo unaona tumeendelea kufanya jitihada za kuhakikisha kwamba tunampata baba yake na Roman aweze kutueleza. Naona ni huyu anatupigia. Halo.
Ndugu mwandishi,
Ndiyo mzee wangu.
sijaelewa hili somo.
Ndiyo.
Huyo ni mtoto wangu lakini hajawahi kunieleza kitu chochote.
Ndiyo mzee wangu.
Ndio maana nakwambia sina ushiriki, siwezi kushirikiana na nyie.
Ndiyo. Sasa tulichokuwa tunajaribu kusema,
Ndio.
unajua tulichojaribu,
Na anasema ana matatizo gani?
tatizo kubwa, anasema changamoto yake kubwa ni kwamba mama yake ana shida sana kwa sasa, na yeye ndiye anamsaidia mama yake, anamlipia kodi,
Ndio.
na wewe ni kama vile familia ya mama yake umeikataa.
Nimeikataa kivipi? Familia ya mama yake mimi nitahudumiaje familia ya mama yake? Mama yake hana familia, mama yake ana mtoto huyo mmoja tu.
Ehe, sasa ndio.
Mama yake huyo ni mama yake, hana mtoto mwingine zaidi ya huyo.
Ndio.
Na huyo mtoto alipokuja hapa mjini nikampeleka kwa kakake, anakaa na kaka yake.
Ndio.
Na sasa hivi anapambana na maisha yake, anaendesha bodaboda, lakini hajui kodi inalipwa shilingi ngapi, anakaa kwa kaka yake.
Ndio.
Hapana, ongea ukweli.
Ushanielewa?
Ndio.
Na ni juzi kati tu hapa nimemtafutia kazi sehemu moja huko Vingunguti.
Ndio.
Akaenda akachukua huko makaratasi ya kujaza, akaniambia angeniletea yale makaratasi nimjazie, huko anaendelea na shughuli zake.
Ndio.
Lakini haya maneno, haya mambo mnaonieleza yamekuwa mageni kwangu sana, ndio maana nashindwa kushare na nyie.
Aha, kwa hiyo Roman unamhudumia baba.
Mbona anayakataa mzee?
Anahudumiwa, kwa nini asihudumiwe?
Hapana.
Na yeye ana kaka yake, si anaishi hata kama anaishi na kaka yake anahudumiwa.
Hanihudumii mzee.
Kama anaendesha boda boda na analala bure, si kama anahudumiwa.
Hapana. Hapana. Hapana, ongea ukweli.
Kwa hiyo mzee,
Unasikia bwana, mi Roman simdai hata senti 5, wala hajawahi kunitumia senti 5 yake
Ongea ukweli.
ndio.
zaidi ya yeye na mama yake na shughuli zake za bodaboda.
Ndio. Kwa hiyo mzee, kwa sasa hivi kwa hiyo kwa sasa hivi Roman unasema hajawahi kushirikisha chochote ukiachana na hayo maswala.
Eh? Unasema
Nasema kwa hiyo kwa sasa unasema Roman hajawahi kushirikisha chochote ukiachana na hayo maswala.
hajawahi hata siku moja,
Ongea ukweli mzee.
hajawahi hata siku moja. Na mama yake mi nawasiliana naye, mama yake yuko kijijini, alienda kwa msiba hajarudi.
Aha. Ndio.
Juzi kati tu nikamuuliza mama yako amerudi? Akaniambia hajarudi, atakuja nyumbani aje kunieleza. Lakini mpaka sasa hivi amebaki akinipigia simu, ninakuja, haji, ninafanya hivi, si haji, nitafanyaje mimi?
Haji. Sawa baba, unaweza ukaturuhusu mimi na Roman tukaja siku yoyote kwako?
Sitaki kabisa, muishie huko huko.
Unaona?
Kwa sababu kwa nini aende ngazi hiyo hajanishirikisha?
Ndio hivyo baba. Unaona?
Ndio maana nasema sasa tujaribu kulisuluhisha hili mzee wangu.
Sitaki, kwa sababu mimi Roman sina ugomvi naye, wala hajawahi
Ndio.
Yaani hivyo hivyo anakataga hivyo.
kuniambia hata siku moja kwamba baba, leo ninalala njaa, sina hela ya kula, nikashindwa kumpa pesa hata siku moja. Eh? Wewe kama mzazi, wewe unafikiriaje kama ukipigiwa simu huko na mtoto hajawahi kukueleza kitu chochote, unaweza kuongea nini? Eh?
Ndio nasema sasa baba, naomba mimi uniruhusu.
Ninakuuliza wewe kama mzazi, suala la mwanao anapeleka suala kama hilo kwenye ngazi hiyo, na wewe hajawahi kukushirikisha, wewe utaliona vipi?
Ndio. Ndio. Ndio maana nasema mimi mzee wangu naomba mimi kwa heshima, naomba mimi nije na Roman tuzungumze.
Ofisi zenu ziko wapi?
Sisi ofisi zetu ziko Mikocheni, Dar es Salaam.
Eh?
Ofisi zetu ziko Mikocheni.
Niko mkoani sasa hivi, nimesafiri, nitarudi baada ya wiki moja.
Ndio.
Niko Moshi.
Sawa, kwa hiyo utakaporudi basi naomba tuwasiliane mzee wangu, tuje mimi na Roman ndio tuzungumze.
Ya na cha mno alichowaeleza ni nini?
Shida kubwa anasema baba amemtelekeza, hataki kumsaidia chochote
Nani amemtelekeza?
baba.
Baba nimemtelekeza mimi, anataka nimsaidie nini? Yeye na mimi nani wa kumsaidia mwenzake?
Kwa hiyo akasema sasa nataka kuomba msaada kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu. Nikasema kabla hatujaenda kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu,
Hapo alipo hajaja na pikipiki hapo.
yupo na pikipiki.
Sasa hiyo pikipiki anaendesha, anapata pesa, hakuna mtu anayemdai hata senti 5.
Kwani hiyo pikipiki ni
Wewe unachukuliaje hapo?
Muulize ni
hiyo pikipiki ni ya nani mzee wangu? Anaoendesha?
Sijui, hajawahi kuniambia ni ya nani. Hajawahi kuniambia ni ya nani zaidi ya kusikia kwamba ana pikipiki.
Ndio. Sasa mimi naomba mzee ukirudi basi tuonane ili tuweze kulizungumza ili kwa kina.
Siko tayari kwa nitakueleza ukweli, siko tayari kwa sababu mimi nimesikitika sana na nimehuzunika sana swala kwenda huko sijashirikishwa. Na kama mwambie kama amekuja kuzungumza maneno hayo, ushanielewa?
Ndio.
Na hata jana tulikuwa tunawasiliana naye tukiongea mipango ya kazi.
Ndio. Ndio.
Sasa wewe nakuuliza kama wewe mzazi, sawa Kama ni wewe mzazi, swala linakuja huko baba mzazi hajui, ungefanyaje?
Ndio, ndio. Kwa kweli mzee wangu ni swala zito hili.
Sasa Sasa mimi kweli alafu hakuna mtoto rafiki yangu kama huyu.
Ndio.
Hata kaka yake sio rafiki yangu kama huyo.
Ndio.
Umenielewa?
Ndio, ndio.
Hata kaka yake sio rafiki yangu kama huyo. Jinsi tunavyowasiliana. Mimi nashangaa alafu nasikitika.
Ndio, Roman, unamsikia baba anavyosema?
Namsikia, lakini mwambie aongee tu ukweli.
Kwa hiyo sasa baba na wewe nani hapa anakuwa ana changamoto?
Yaani baba ndo ana changamoto. Yaani siku zote ukimpigia simu ukimwambia swala sijui la hela, anakata simu. Mara muda mwingine anakuwa mkali. Muda mwingine ukimtafuta anakuambia usinipigie simu. Unaona? Mtafute ndugu yako yoyote. Unaona? Sasa mimi nikifikiria baba kama anakukataa, ndugu yako mwingine atafanyaje? Kuna siku nishai kumpigia shangazi Lina, shangazi Bonge anaitwa sijui Zinaisi. Nilimpigia nikamwambia shangazi, nina shida, naomba mnisaidie hela. Unaona? Shangazi akaniambia, kwani babako huna? Unaona? Kipindi kile nililia sana. Unaona? Yaani nilijiona mpweke kabisa. Unaona? Kwa hiyo ndio maana nikaona Mheshimiwa Mwigulu Nchemba anawasaidia pale watu Moshi, aliwasaidia watu huku Iringa, Mafinga. Kwa ndio maana nikasema nitafute media yoyote niweze nanili ili wanisaidie niombe kitendea kazi.
Sawa, kwa haya ambayo amezungumza baba, mimi nadhani Roman, tufikie hili kabla hatujafika kwa Mheshimiwa Mwigulu Nchemba. Baba amesema amesafiri.
Baba hajasafiri. Baba ni yupo hapa hapa.
Sawa.
Na anafanya kazi sasa hivi yupo Tegeta. Anafanya kazi yake ya madrili ya kuchomea. Lakini baba yupo hapa hapa. Hajasafiri, hajaenda kokote. Baba yupo hapa hapa.
Ndio mimi nasema sasa tufanye jitihada tumpate baba. Na wewe ukiwepo siku moja twende wewe mimi tuonane na baba, tukae tulizungumze ili kinaga ubaga, kwa sababu jamii kama unavyoiona inaweza ikawa inalitazama hili kwa pande mbili tofauti. Sawa, wewe umesema hivi, baba anasema hapa kwamba wewe ni moja kati ya watoto marafiki sana kwake, na umesikia hapa anazungumza. Sasa ili tutoe utata, lazima tuonane na baba, tuwepo na wewe, ili kama kuna tofauti na changamoto kwanza kati ya wewe na baba, tufanyaje? Tuimalize.
Sawa sawa.
Alafu baba tuone naye anatoa mchango gani kwenye kukusaidia. Ndio sasa tukaona kama imeshindikana, mamlaka sasa zitafanyaje? Zitachukua nafasi yake. Lakini kwa hilo naomba tuwasiliane kwanza na baba.
Sawa sawa.
Au wewe unaonaje kwenye hilo?
Ni sawa, kwa tuwasiliane naye tuone naye anasemaje. Ila mimi jambo langu kubwa naomba Mwigulu Nchemba anisaidie.
Sawa. Mtazamaji wa Cawabe Media, tulikuwa tunawasiliana hapa na baba yake na Roman, na umesikia hapo ameweza kuzungumza kwa njia ya simu na ameweza pia kutoa yeye kile ambacho anakifahamu kuhusiana na Roman. Lakini kwa leo tunaomba tuishie hapa, tukifanya jitihada za kuonana na baba yake na Roman pamoja na Roman mwenyewe, tukikaa tuzungumze, tuweze kufahamu kiundani nini hasa changamoto, kwa nini baba anasema hivi, mtoto anasema hivi, na kwa nini baba tunapompa nafasi mtoto azungumze yeye anakata simu. Kwa hiyo ili tumalize utata wa hili, tutamtafuta baba yake na Roman, tutakwenda tutazungumza naye, tutazungumza pia akiwepo na Roman mwenyewe ili aweze kueleza hasa ama tujue hasa changamoto nini. Inawezekana kuna mambo mengi ambayo sisi hatuyafahamu. Hadi kufikia hapa sina la ziada. Nilipo na Roman tukuja kumtembelea hapa maeneo ya Tabata Segerea. Mimi ni Salumu Amani na hii ni Sauti ya Jamii. Kama una chochote, una tukio lolote, una habari yoyote ya kijamii ambayo unahisi tunaweza tukashirikiana na wewe katika kuizungumzia ama kuifikisha kwa jamii, unao nafasi kubwa ya kuweza kututafuta kupitia mitandao yetu ya kijamii. Nambari ya simu zipo katika kila bio ya mtandao wa jamii kuanzia Facebook, Instagram, Twitter ambayo kwa sasa ni X na mitandao mingine yote ikiwemo pia YouTube. Namba ya simu iko pale, unaweza ukatupigia, na hata hapa pia kwenye video hii utapitisha namba ya simu ambayo unaitazama. Unaweza pia ukashirikiana na sisi hapo, ukatumia tukio lako ama kuna changamoto yoyote kijamii, tutakuja hapo ulipo na kuweza kuizungumza. Mimi sina la ziada kwa sasa, ni kuage.